Bwana, namshukuru kwa neema yake ambayo pia amenipatia ya kuweza kuleta neno lake. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati, tumekuwa tunatangaziwa kutoka mwezi jana ya kwamba leo tutakuwa na ibada ya kuombea biashara zetu, ya kuombea kazi ya mikono yetu, na ya kuombea hata wale ambao wameweza kuajiriwa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ninaenda kuongea ujumbe ambayo unaambatana na lile jambo tumekuwa tunatangaziwa. Na kwa hivyo ujumbe wangu ni ya kwamba God will bless the work of your hands. Ya kwamba Mungu ameapa, Mungu ameahidi, Mungu ameongea na imeandikwa atabariki kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka unipatie sikio vizuri, maana kuna ufunuo ningetaka ukaweze kupata. Kuna mambo ningetaka ukaweze kuelewa. Number 1, kama hufanyi kazi yoyote, Bwana asifiwe, tutaomba Mungu akupatie kazi. Bwana asifiwe. Maana Mungu habariki mikono, anabariki ile kazi. Hiyo mikono inafanya nini? Inafanya. Kwa hivyo nitaombea watu saburi mbili hapa. Nitaombea wale wako na kazi, wale hawana kitu wanafanya. Either ni biashara unatakaga kuweka ama ni kazi unatafuta, maana uko na makaratasi ya masomo yako. Nitaweza kuomba Bwana afungue mlango ukaweze kupata kazi ama ukaweze kuanza biashara. Saburi ya pili nitaombea wale ambao kuna kazi wanafanya, either ni biashara ama ni kuajiriwa, umeweza kuajiriwa, uko hapo. Bwana asifiwe. Maana kazi ndio mlango ambao Bwana huwa anatumia utajiri ukaweze kuingia. Bwana asifiwe. Popote ukienda kuna milango. Ukienda jela ya Kamiti iko mlango mtu huwa anapitia ndio ukaweza kufungwa. Na wale wanafunguliwa iko mlango, Bwana asifiwe, ambayo huwa wanapitia wakati wamemaliza kifungo ambao wameweza kufungwa. Nazo baraka, utajiri na mali, kuna ile njia ambayo Mungu amesema sitakuja katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na utajiri na mali hazikuji kwa kuomba, zinakujaga kwa kufanya kazi na mikono yako. Bwana asifiwe. Na ndiposa nimetangulia na kusema kama wewe hakuna kitu unafanya. Ninajua kuna wamama hapa ambao wazee wenu ndio wanafanya kazi. Hiyo sasa kazi ndio tutaombea. Bwana asifiwe. Na pia kama uko hapa, you are in agreement with your husband, you are in agreement with your wife, ya kwamba kuna kazi atakuwekea ama kuna kazi unatafuta, hiyo mlango tutaomba ikaweze kufunguka katika jina la Bwana. Na kwa hivyo ni ahadi, it is a promise of God. Give me Deuteronomy chapter 8 and verse 18. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati, mlango ni wa 8 na mstari wa 18. Na ukumbuke ujumbe wangu ni ya kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo sio pasa amesema, sio wazee wa kanisa wamesema, sio katiba ya Kenya imesema, ni katiba ya mbinguni imesema. Amen. Na imeandikwa hivyo ya kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Na kwa hivyo tunapoenda kudedicate kazi yako, ni vizuri uelewe it is the will of God, it is the plan of God. Bwana asifiwe. It is the purpose of God to establish and to bless the work of your hand. Lakini kumbukeni Bwana Mungu wenu ndiye ambaye huwapa uwezo wa kupata utajiri, na hivyo kuthibitisha agano lake ambalo aliwaapia baba zenu kama ilivyo leo. Kwa hivyo kuna agano ambayo Mungu ameagana na mababa zetu. Mababa zetu ni kama baba wetu wa imani ambaye anaitwa Abrahamu, ambaye aliitishwa mtoto na Mungu, na yeye hakumshika, hakukataa na yeye. Alienda siku tatu akitafuta mlima wa Moria akaweze kumtoa. Na akatengeneza madhabahu, akamfuga vizuri na akamwekelea pale, maana Mungu alimuitisha. Na wakati alifanya hiyo kitendo, Mungu akamwambia utaitwa baba wa imani, maana wewe umezaa faith ambayo sio faith ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo akaapia mababa zetu, ni akina Abrahamu, ni akina mtoto wa Abrahamu Isaka, Watoto wa Isaka ambaye ni akina Yakobo na wale Esau na wale wengine, Mungu aliwapa ahadi ama Mungu aliweza kuagana na wao ya kwamba atawabariki na atapanua kazi ya mikono yao. Na kwa hivyo Bible inasema ya kwamba you shall remember with profound respect the Lord your God, for it is who he gives the power to make you well. Mtaweza kumkumbuka. Kwa hivyo anytime you exist, anytime damu inatembea kwa mishipa ya mwili wako, ni vizuri uelewe God is the source of success. Sema amen. God is the success of prosperity. Mungu ndiye chanzo cha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Bible inasema ya kwamba mtakumbuka ya kwamba Mungu Bwana wenu ndiye ambaye huwapa uwezo wa kupata utajiri. Pokea uwezo wa kupata utajiri katika jina la Bwana. Kwa hivyo ni kumaanisha kila mmoja wetu akiweza kutii sauti ya Bwana na akaweza kutimiza yale mambo ambayo Bible inasema, ni kumaanisha katika mikono yake, Bwana asifiwe, anaweza kusanya utajiri na anaweza itwa tajiri. Ya kwamba mtakumbuka Bwana Mungu wenu, ya kwamba yeye ndiye huwapa uwezo wa kupata utajiri. You shall remember the Lord your God. It is the Lord your God, for it is who gives you power. Version nyingine inasema maana ni yeye huwapatia ability. Bwana asifiwe. Version nyingine inasema maana yeye ndiye huwapa neema ya kutengeneza utajiri. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema mikono yangu pokea neema ya kutengeneza utajiri. Maana hiyo mikono ndiyo Mungu atatumia wakati inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona hata nabii mtu kama Elisha, sijui Elijah, wakati alitembelea yule mama alimuuliza akona nini, akasema akona mafuta. Akaambiwa sasa mikono yako itumike, maana Mungu hawezi fuja neno lake, ndiye akaweza kukubariki. Hakuambiwa aende afanye kitu ingine ambayo ni habari. Aliambiwa hiyo mikono iende ishike, iombe mitungi na vyombo ambavyo vilikuwa empty, alafu ajifukie nyumba ya ndani, achukue yale mafuta amiminie kwa zile vyombo. Ni mikono inafanya kazi, sio mikono. Sasa wakati Mungu aliona mikono inamimina tu mafuta tudogo hapa, alafu inaenda kwa ile tanki ingine ile ya 20 liters, inamimina tu mafuta tudogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa Mungu akatarajiwa na neno lake. Amen. Huyu nabii alielewa neno la Bwana. Alijua huyu mama hakuna baraka inaweza kuja. Kama itakuja afanye kitu na mikono. Bwana asifiwe. Ndiye alimwambia uchukue tu mafuta tuto tudogo, umwagie zile vyombo, ufanye kazi na mikono. Ndiye na yeye Mungu atimize neno lake na agano lake ya kwamba atabariki kazi ya mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bible inasema you shall remember the Lord your God. Number one, ni vizuri uelewe, anytime you forget the Lord your God, ni kumaanisha sasa roho yako inajiambia ya kwamba wewe unaweza tengeneza utajiri. Na ninataka uelewe, the Bible says the blessings of God addeth no sorrow, it makes rich. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha baraka zozote ambazo zimetoka kwa Mungu hazitaleta machozi wala kuhuzunika. Na ndio unaona kuna watu wamebarikiwa na ni kama zile baraka zimeweza kulaaniwa, maana ni baraka ambayo hazina baraka kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo unaona hata hawafurahii. Ninaomba Mungu abariki zile vitu wamekubariki nazo in the mighty name of the Lord, ndio ukaweze kuenjoy kazi ya mikono yako. Na kwa hivyo anytime don't forget the Lord your God, maana ni yeye hutupatia ability ya kutengeneza utajiri na hivyo kuthibitisha agano lake. Kwa hivyo kuna agano Mungu anataka athibitishe siku ya leo, akaweze kukubariki na utajiri. Ndio Bible inasema in the book of Haggai ya kwamba silver and gold belongeth unto me. Ni Hagai anasema ya kwamba fedha na dhahabu ni za Mungu, na kwa hivyo kama ni za Mungu ndio zikaweze kuachiliwa zikufikie. Kuna njia, na ile njia ambayo itapitia ni wakati mikono yako inafanya kazi katika jina la Bwana. Praise God. Ndiyo anasema ya kwamba that he may confirm his covenant which we saw to your forefathers as it is this day. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo ni vizuri uelewe, anytime you are working, anytime you are in that office, hauko hapo kusukuma siku, hauko hapo utajirishe kampuni, uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utajiri ukaweze kuingia, na utajiri unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hiyo mikono inafanya hiyo kazi kwa ufasaha katika jina la Bwana. Hebu nipatie Zaburi 50 na ule mstari wake wa 5. Bible inasema gather to me all people who have made covenant through sacrifice with me. Yani unikusanyie wana wote ama watu wangu wote ambao wamefanya maagano kwa kutoa dhabihu katika jina la Bwana. Ni vizuri uelewe ya kwamba ni godly ama ni the will of God, ukaweze hata kutoa dhabihu. Bible inasema utoe mwili wako kama dhabihu. Sema amen. Hata kazi ya mikono yako, hiyo biashara, ni vizuri after a while unatoa sadaka, unatoa sacrifice. Sema amen. Maana ujue mahali umeweka hiyo biashara iko watu wengine na hawahitaji Mungu wa mbinguni, wako na miguu yao pande hii. Nilienda na huku mahali pengine, sijui tulikuwa na akina nani. Na huku ni kama tulikuwa tunaenda kwa Kasavi, Mama Regina, na sijui kwa nini umekaa huko. Bwana asifiwe. Tukaona nyumba moja ilikuwa karibu na barabara, tukaona amechora mchoro wa simba, amechora leopard na nini ingine. Wale tulienda ni nani tulikuwa naye kwa hiyo gari? Ni wewe Amos. Tuliona simba, leopard na nini na lion. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambia huyu na wale tulikuwa na wao, hii ndio miungu inalinda hii boma. Imechorwa kitu kikubwa na imejengwa karibu na barabara. Na kwa hivyo anasema kama hautashikwa na leopard, simba itakushughulikia. Bwana asifiwe. Ameweka miungu yake na yeye hafichi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ndio hiyo miungu ikaweze kumfanyia kazi. Kuna ile madhabahu huwa anapeleka sadaka zake, na watu wengi wanakosa kuprosper maana hawaelewi ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao uko na mambo mengi. Watu wengi wanafanikiwa kule nje, wanafanikiwa kwa sababu wanatushinda kwa hekima. Maana kila wakati huwa wanaenda kwa madhabahu ambayo wanatumikia, wanapeleka sadaka kwa miungu ya Ashera na Dagoni, ndio biashara zao zikaweze kunawiri. Na wewe unakaa mwaka moja na miaka mbili, hakuna kitu umechukua kama dhabihu upeleke kwa madhabahu ya Mungu ya kutetea kazi yako. Bwana asifiwe. Na ninataka kusema ya kwamba sacrifice is the language of heaven, ya kwamba dhabihu ni language ya mbinguni. Baadhi ya zile language ambayo mbingu huwa inazielewa, moja yake ni ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona mtu kama Abrahamu ndiye aitwe the father of nation, ndiye akaweza kuitwa baba wa mataifa, na Sara aitwe mama ya watoto wengi, ni through sacrifice. Bwana asifiwe. They tempted ama walijaribu kutoa mtoto yao. Bwana asifiwe. Mimi nataka niulize asubuhi ya leo, can you remember the last time ulichukua dhabihu hata sadaka ukapeleka kwa madhabahu, Mungu tetea kazi yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ukaambia Mungu, nimetoa hii, maana ninajua wale wapinzani wangu, my competitors, mahali umeajiriwa. Kwanza ni vizuri uelewe mahali huko kuna mtu anatakaga hiyo kazi. Ni vizuri uelewe hapo Eden unafundisha kama mwalimu. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine anaweza chukua kuku ama achukue sungura apelekee mganga na abiwe apeleke jogoo ya white, akibizana nayo akaweza kuishika. Ndio sasa akaweze kukutoa katika ile nafasi yako na yeye akaweze kuketi mahali pale. Bwana asifiwe. Na ndio unaona kuna njia mingi za kutafuta Bwana. Unamtafuta kwa maombi, unamtafuta kwa fasting, na pia unamtafuta kwa dhabihu. Na wakati umetoa dhabihu, ni kumaanisha kama kuna mtu alichukua kitu akapeleka kwa mchawi ama kwa mganga, ndio akaweza kukutoa kwa hiyo ofisi, ndio akaweza kuangusha biashara yako. Wakati umeleta dhabihu hapa, Bwana Yesu asifiwe, hii inagoga ile. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Maana ni madhabahu huwa inapigana na madhabahu. Yule alichukua dhabihu akawekelea kwa mganga, na wewe unachukua dhabihu unawekelea hapa. Sasa zinaangaliana. Umeshaiona jogoo mbili zikipigana?
Huwa zinaangaliana, ama ndurume mbili zinaitwa kondoo. Zikipigana huwa inarudi nyuma hivi, alafu inaweka kichwa namna hii, zinapigana mpaka moja igongwe isikie uchungu. Kuna kakilipu nilikuwa ninaona, kwani pasa anaonaga? Kwani natokaga mbinguni jameni? Ona nyingire mundu pasa Ngugi ndironire ndurume imwe iraguthirwo ame mpaka ikaona imesikia uchungu, alafu hao wengine wanaichokoza iendelee na vita, ikasema imesalimu amri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo na hiyo kazi ambayo unafanya ni vizuri unaitolea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kusiwe kuna mtu alichukua kitu akapeleka kwa mganga, na ndio unaona unainukiwa. Kitu itendeka kwa kazi ni Elikana, kitu ikitendeka ni Elikana. Funguo ya ofisi ikipotea inasemekana ni wewe ulikuwa unasema utaibeba, maana unaonewa. Ni njia haijafunguka vizuri ukaweza kutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule ambaye anataka utoke alielewa kanuni za kazi ya mikono, alipeleka kitu. Na kwa hivyo kuna spirit ambayo inatoka kwa madhabahu mengine, inatafuta njia vile utaweza kuondolewa. I declare Mungu leo atabariki kazi ya mikono yako katika jina la Bwana. It is the will of God. Kupitia kwa hiyo mikono ukaweze kutajirika. Kupitia kwa hiyo kazi, hata unaangalia Disemba ikifika, I have done 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ndio Bible inasema nikusanyieni watu wangu walioweka wakfu, waliofanya agano nami kwa dhabihu. Ngai arauga acokanĩrie andũ acio. Gather my godly ones. Kwa hivyo wakati unatolea kazi yako dhabihu, ama wakati inakuwa dedicated, ni kama sasa vile watoto wakati wanazaliwa, wazazi wengine hapa hamuonagi umuhimu wa mtoto akizaliwa apelekee mchungaji. Yesu alitahiri na siku 8 akapelekewa Jeremia, Simeoni. Yesu alipelekewa Simeoni na mama ya Yesu ambaye ni Elizabeth. Oh, Maria na Joseph walichukua jiwa wakapelekea Simon, na yeye akampokea na akachukua dhabihu. Huyo mtoto akaweza kunenewa. Lakini sasa wako ulisema huna sadaka, na wakati ulimfanyia birthday watomirire 10,000, kwina thina. Bwana asifiwe sana. Kuna shida, maana unakuta unatumia 10,000 mtoto akiwa na birthday. Na wakati pasa alisema umtolee hapa, niliona umeweka viji ukire na ithako we. May God help us in Jesus name. Hapa amen imepungua. Edethi amen cia thiku riu. Okay, tuachane na hiyo. Nikusanyie watu wangu. Kwa hivyo mtoto akizaliwa apelekwe, na unastahili kuchukua kitu ambayo inakuuma. Bwana asifiwe. Unajua hatujaelewa dedication ama sacrifice. Bwana asifiwe. Ni Mungu atusaidie katika jina la Bwana. I remember, na nimesema hapa na nitarudia. Kwetu ng'ombe zilikuwa zinakufa mpaka mzee mmoja ya muhiriga yetu akaambia my dad, ni kama maguka yangu aliongea mambo, maana Pastor Ngugi tukinunua ng'ombe inakufa. Nakumbuka nikiwa class 2, 3, even 4, kila mwaka tunazika ng'ombe inagojeka na digana, ingine ilimeza karatasi na ikawa sasa imekufa. Ingine tukaiendea Kagema, wale mnajua Gakira, kuna ile siku ya soko tukaendea na maima, ikakaakaa tukakuta haiamuki, tukaipiga jeki ikaamuka. Haikupigika jeki, haitaki kuiamushwa, inataka kulala, ikalala kabisa. Sasa baba yangu ndiye siku moja alienda akanunua mori moja, na aliuziwa na dada yake ambaye anaitwa Evelina, ambaye ni Mayani, akamuuzia. Akasema hii kwa sababu inaonekana ni mori na ni kama ni fresh, akaipeleka kanisani. Na wakati pasa aliombea, vitu za damu zilikubali kwetu katika jina la Bwana. Kwa nini zilikuwa zinakataa? Lazima kuna kitu kilikuwa kimenenwa ama kilikuwa kimetolewa pande ile ingine. Nginya ngũkũ zilikuwa zinakufa, kuku. Tunakuta jogoo imekufia pande hii, na za jirani tunasikia hata ndio inawika. Kwetu imeenda, vitu za damu zinaenda. Wakati my dad alitoa, Bwana asifiwe, ndugu yangu ambaye alituhubiria hapa, yeye ni broker ya ng'ombe. Uliza my wife, atakwambia hata kama Disemba alikuwa na ng'ombe 10 na kitu, ng'ombe.
Mpaka kule nimegawiwa na baba yangu, nilikuta ameweka zingine. Amejenga zizi hapo. Akaniambia, wewe pasa usijali, nitaangalia mambo yako. Nikamwambia na uniangalie vizuri. Maana hata ile dhara ya kwangu nilikuta amefyeka. Maana sasa hizi ng'ombe akasikia nitanunua tani nitege maji ya nyumba ya Bwana asifiwe. Akasema kwanza hiyo itanisaidia sana. Nikamwambia lazima tukubaliane. Maana unaweza enda ukute ng'ombe ako na ng'ombe 10 na kitu. Yaani ni kama zilitukubali na zikaweza kukubali kabisa. Nikakuta mtoto yake ako na sungura. Tena nikakuta kuna kuku. Naye my mom ako na kuku hapo. Sasa nikienda ni it is upon me kuamua kama nitachukua jogoo kwa my dad, kwa my mom ama ni kwa ndugu yangu. Si anatumiaga kwangu, lazima nijishukuru na kuku. Haleluya. Sasa my dad akapeleka hiyo, na kwa hivyo vitu zikatukubali. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mambo mengine tunaona ni ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hata wale tuko kwa ndoa, wakati mwingine ni vizuri kuchukua sadaka unapelekea mchungaji wako. Bwana asifiwe. Ama yule nabii anakuhubiria, unamwambia tumefikisha miaka 20. Mnakumbuka nikienda, mnakumbuka hapa Rasia Batuan Charles niliita nani? Niliita ofisi ya Beni wa utawala, tukicelebrate 20 years in marriage, Pastor Ngoge. Na ile bahasha nilipatiana hapa sio mchezo. Ndonire ameka ũguo ngĩmenya ni testing. Mwathani agocwo. Ndio tuendelee. Tusiwe kuna mtu ameona tunaenda soko na my wife, tumeshikana mikono kama brother na kama girl na boy. Akasema hapa nitasimama katikati yao, na ndio nikamatawanye huyu aende na huku na huyu, nitachukua kitu nipeleke pande ile ingine. Aseme goga hawa, huyu akiitisha chakula anapatiwa uji. Ndio sasa tukaweze kugogana. Sasa unakaa unatoa dhabihu. Sema amen. Ile mkaweze kumalizia salama. Na wengine hapa kile kinawasumbua ni tondu gutiri kindu warutira wira ucio waku. Mwathani agocwo. We hujatolea na umezingirwa na watu ambao niliingia gari wakati mwingine na mama moja akaniangalia. Na wakati tuliangaliana nikasikia tumeanza kupigana. Mmeshaiangaliana na mtu na macho mkaanza kupigana. Ngeigua ni turarua. Wakati niliangalia ameshika rosari na kamsalaba. Alafu ako na pete. Anaonyesha nini ile msalaba imechorwa pale. Nikaona anafanya mambo yake ya uganga. Mtu akatoka kwa hiyo kiti ndiye amuondokee, na mimi nimekaa pande hii atarenda gukatoikaranie. Ndawa nilihama. Kama ni wewe unasema hakuna shida, Yesu ni Bwana, sikatai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi singekubali kuambukizwa miungu. Bwana asifiwe. Sasa mtu kama huyo, hiyo rosari ikiisha huwa anaenda ananunua ingine, na inaenda inaombewa na anaifanyia kafara. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kazi ambayo unafanya wewe uelewi vile huwa unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakumbuka kila mwaka tukienda kuappreciate wa Archbishop huwa tunaambiwa tujipange. Na kwa hivyo inafikaga kila kanisa ikipresent kipawa, tunaambiwa kama kuna mtu alikuwa amejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Unakutaka sasa wachungaji wengi wamejipanga. Nimeleta hii kwa sababu ya madhabahu ya Solace. Bwana Yesu asifiwe. Anaichukua, unataka ifanyike namna gani? Hiyo madhabahu ikaweza kusimama. Bwana asifiwe. Unasikia ameongea neno na sasa inafunguka katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine hakuna kitu umeshaipatiana na unataka kununua gari. Na ndio unaweza ona Yazere sasa ako na 38 years. Umkute na ile kagari. Si unakuta unaona ile kagari. Anasema kwa sababu ako nyumbani na hako busy, anapeleka ile kagari. Kwa njia ingine ni gucererwo acereirwo. Bwana asifiwe. Amechelewa kupeleka ile. Sasa anaona ndio akisemekana amepeleka gari, anachukua ile na anaangalia kama pasa anakuja ako area. Haleluya. Ni nini umeshawahi toa kwa sababu ya hiyo kazi ya mikono yako? Wewe Unajua ule ulimwengu ambao tunaishi. Nakumbuka kuna wakati nilikuta mizoga pale, nikaangalia hata mifupa ingine ni ya nguruwe. Sasa nikaenda nikaambia Mrs nimeogopa. Na ni tena ikaletwa. Mnakumbuka charity ilikuwa mwaka huu ama ni last year? This year nimekuta bagi pale, nimewekewa nguo pale na ile mfuko ya watalii pale na nisadi. Nikaangalia nikaona ni nguo za wamama za juu na hizo zingine sitataja zimewekwa hapo. Sasa ninatuma chairlady akaita chairman. Sasa wakaogopa ati pastor ndiye ako na mafuta mengi. Nini ni marenda njũragwo ni ngoma. Sasa wakati nilikuja nikaangalia, nilikuta nilifikiria nitakuta wameondoa mfuko, hawajakilia. Sasa mimi kwenda kusogea nikasikia deja, nikasikia nini? Nikasikia indicator zangu zikiniambia nisiguze. Nikakuja padeni nikatafuta mti, nikaweka kwa ile mikada, ile mfuko nikapeleka pale, nikachoma. Kwanza niliomba hapa nikamwagia mafuta. The following day nikaletewa sasa viatu na karatasi ambaye ni ya A4, karatasi kama tatu zimeandikwa na lugha ambayo sielewi. Nikajua sasa ni kufugwa tunafugwa. Sasa nikaingia hapa, wakati niliomba nikasikia hiyo hiyo haiko kali kama ile ingine. Nikachukua nikaenda nikachoma na nikamwaga mafuta hapo. Hiyo ilikuwa inasemeka ni indicator ya kwamba madhabahu hii inatingiza miundo misingi ya wachawi wa maeneo haya. Bwana asifiwe. Na ndio analeta hizo vitu wakaweza kukamata anga, ndio madhabahu zikaweza kuinuka. Ninawateremsha wote in the mighty name of the Lord. Maana Yesu alisema atalijenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitaiweza. Bwana asifiwe. Sasa mimi kuona hivyo lazima ningefanya kitu. Bwana asifiwe. Sema amen. Amen. Hata kuna wakati tumeenda mkutano, sorry kusema hivyo, overseer akapatiwa word of knowledge some month ago, 2 months ago. Na mimi unajua wazee kutokelezea, Pastor Gogi inakuwaga ni gumu. Sasa overseer amepatiwa word of knowledge, akasema iko pastor mmoja wetu hapa Burabura. Ngeigua nini no ngiuga reke ndũgame ha Ngai ritho rĩake rĩonaga kũndũ guo. Nilikujiwa kama stima na huyu. Ngĩrwo thiĩ nĩwe ũretwo. Nĩwe ũretwo. Nĩwe ũreka atĩa? Ngiuga ona ndiregete nĩ niĩ, no hinya wa Ngai ũkĩrĩ kũndũ guothe. Ngĩrwo tokea ukaombewe. Maana niliambiwa ninatandikwa na sio na watu na mapepo ya area hii. Nikusanyieni watu wangu walioweka wakfu. Kitu yoyote imewekwa wakfu iko na alama ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kama hujawahi tolea hiyo kazi yako sadaka ama dhabihu, haiko na alama. Ukiangalia maji kama hii, alama yake hii inaitwa logo ama trademark. Hii ni Dasani. Teacher, trademark or logo? We tuende pole pole. What is logo? We mtu wa kotini. Ni logo ama trademark? Mnaamrisha lile thukuru. Hii ni trademark. Sasa wewe huwezi tengeneza maji yako ukaweza kuita Dasani. Bwana Yesu asifiwe. Hii chupa iko na alama. Hii maji ikitembea popote ni Dasani, iko na alama yake katika jina la Bwana. Na hakuna mtu mwingine. Sema amen. Hii jina ukienda kwa Google ni kwa Google ama ni Google? Ukienda kwa Google uweke Dasani, unaona hiyo jina. Na ndio ukienda kuandikisha kampuni huwa unalipa pesa wafanye search. Ni kama ukitaka kufungua email. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile huwa unaandika kama yangu ni PSC Elkana 777@yahoo.com. Kuna vile niliweka nikaona iko mkisi mwingine anaitwa Elkana, ikakataa. Nikaongeza saba mbili ikakataa, nikaongeza 3. Sasa ndio ikakubali. Maana kuna mtu mwingine anajiita namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi yako iko na alama. Wĩra ũcio waku nĩ ũrĩ alama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi iko na alama. Hiyo ofisi ambayo wewe huwa unaenda iko na alama. May God help us in Jesus name. Na ndio ikaweze kuwa na alama biashara yako. Ni wakati umekuja na kitu kwa madhabahu, unasema hii sio thanksgiving, hii sio tithe, Ndaruta dhabihu ino ni undu wa biashara ino yakwa ndikuhurwo muno. Bwana asifiwe. Na kumbuka kuna mama alikuja nikiwa Huruma ambaye aliletwa na mtu na alikuwa na kazi kubwa, ni kazi tu ya kuuza nyanya na hizi vitu za shaba, na ni kibanda ilikuwa pale Dandora Phase 5. Kuna wakati nimekaa huko mwaka moja nikiwa kijana, na kwa hivyo akaniambia wakati anakuja asubuhi, mtaniwia radhi nikisema namna hiyo, anasikia kuna nuka makojo. Sasa akashindwa, na hapa hakuna uraino karibu, ni nini huwa kina? Kumbe kuna mtu huwa amepatiwa maagizo na mchawi, akaambiwa ndio watu watorokee hii kibanda, unaenda unafanya 1 2 3 pale, ndio customer wakija wakisikia kuna nuka makojo wanasema hata nyanya ndio anaoshaga, na wanaenda kwa jirani na nifujika, wanasema niwekee hii yote na yako ndio sasa iko safi. Kwa hivyo wakienda pale iko na harufu, wanafanya nini? Sasa wakati aliniambia hivyo nikachanganyikiwa hata mimi. Nikamwambia fanya hivi, ambia watchman ambaye ako karibu aanze kuangalia. Sasa si usiku ukafika, aliona mtu amekuja pole pole wakati hakuna watu wengi, na akafanya vile alifanya. Sasa ndiye akajua iko maneno. Wakati alichunguza akasikia hata huyu anafanya namna hii, niko tomato. Bwana asifiwe. Ni njia inatafutwa, maana huyu mama anauza githeri, akipika ikifika saa 8 amemaliza nyungu yake, na hao wengine hawanunuli, na mama hakuna kitu anatumia. Na kwa hivyo wale wapilisani wake wakaenda pande ile ingine na wakapatiwa instruction, wakaambiwa sasa fanyeni kusikike kama kuna harufu, ndio customer wakaweza kutoroka. Sasa mimi nilifika pale nikamwaga mafuta nikizunguka kibanda. Hebu guess what, customer waliweza kurudi katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Maana ile kibanda haikuwa sasa na alama. Na ndio unaona hata Kain, Mungu alisema amemweka alama. Hata kuna wakati nikiwa mdogo tulitumwa Pastor Gogi kwa jirani Amos, tulitumwa kwa jirani tukaombe chumvi kwa mami mukuru. Nienda ugire ndona Kaini. Si mnakumbuka ile taa ya glass niligonganisha aje? Nilisema ndiye huyo Kain. Na ni vile mwalimu wa Sunday school alituambia Kain anatokelezaga usiku. Na mimi kitu ikaniambia ndio yule. Nilimuona. Ndiye amewekwa alama. Auliza jirani yako kama kazi yako iko na alama. Na ndio unaona hata ukizaa mtoto ni vizuri aombewe. Maana wengine hapa mlizaa watoto na wale walimchukua ni akina Joshua bwana kunywaga tobacco. Tobacco ndio nini na Kiswahili? Baki. Unajua kama guka yangu alikuwa anakunywa tobacco sana. Na mniobee niliojaonja. Maana nikitumwa lazima nifanye testing. Hata alikuwa ananituma karufu. Wale mnajua ile pombe ya wazee wa zamani. Kuna mzee karibu na alikuwa nauza. Na kwa sababu iko mtu ya karahwe, nilikuwa ninachota kikombe nusu, ninajiangalia, ninajishukuru, alafu ninaweka maji. Haleluya. Nikitumwa baki nanunua bili yake na yangu. Na mlisikia ndio ishe inaishaga na 7 years. But I thank God miaka 7 imeisha. Kwa hivyo anasema nikusanyishie watu wangu walioweka wakfu, waliofanya agano nami kwa dhabihu. Madhabahu kama hii, mtu anaweza toka hapa aseme nitatoa milioni ikaweza kuhamishwa hapa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona nguvu ya madhabahu ni zile sadaka tunaleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona kwa dini yetu ya CFF, kama kuna kitu awake bishop asishagi nayo ni sacrifice. Bwana asifiwe. Hiyo mambo wana Yesu sana. Maana ufalme ule wa giza, enda kama wale wanaendaga kwa Illuminati. Nilikwambia Edith ni mapasa rafiki yangu na Amos, Minister Amos anamjua. Si aliletewa Prado. Ameletewa Prado. Kijana mmoja ameingia kwa Freemason, akaambiwa sasa Prado ndio hii, na akapatiwa 450,000. Alafu sasa baadaye wakati amechukua pesa na gari ameenda nayo pole pole, akaambiwa sasa tunataka mtoto, mama ama ndugu na dada.
Hawatakagi pesa. Sasa akasema hapana. Si aliletea pasta gari. Sasa pasta akaniita, akijira pasta haha ni 50-50. Si ni 450, 450 divide by 2. 2, 2, ni 225. Sasa hata mimi lakini wakati nilipitia KAG, kuna tu nyumba twa maombi hapo, nikatandika maombi dakika 30 ndio ilio yangu ichukue. Nikasikia hiyo tukikula sisi na wale tumejiunganisha. Bwana asifiwe. Wakati nilienda nikakuta mchungaji, nikamwambia Mungu kama atakubariki na gari, sio hii. Kijia mangai matutige tugugicitheria si tutazitakaza. Nikamwambia hapana. Na kwa sababu wananiamini hatukuchukua. Tukamwambia sasa aende hiyo gari aipaki kwao na hiyo pesa aende aiweke na huko. Na hakukufa, Mungu alisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale wanaamini kutoa dhabihu. Na hapo ndio Wakristo huwa tunawezwa na ufalme wa giza. Wewe ukumbuki kuna mtoto, kuna mfalme alitoa mtoto wake. Hebu nitafutie hiyo verse. Yaani alitoa mtoto wake akamtoa dhabihu, ndiye akaweza kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba Mungu anasema nikusanyichie, gather unto me my saints who have made a covenant with me through giving sacrifice. Wale wameweka wakfu vitu vyao kupitia kwa kutoa dhabihu. Kwa hivyo when you give sacrifice ni kuweka alama, unaweka hii kazi, ile alama ya damu in the book of Exodus chapter 12, ya kwamba kila familia mtachinja mwanakondoo moja, na hiyo damu mtapaka miimo ya milango yenu, na hapa vikingi vya mtapaka damu. Ndio malaika wa kifo akija hatauliza kama ni kwa Mwisraeli ama ni kwa huyo mwingine, ataangalia alama. Na Bible inasema alipoona alama ya damu aliweza kupass over. Bwana asifiwe. Sasa sisi hatuchinji siku hizi, hatuchinji. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio wale watu ambao mko hapa, ukiambiwa na mtu utoe kondoo ati ndio damu imwagike, ujue anakulaani ama anakuweka katika maeneo mabaya. In the New Testament hakuna kuchinja kondoo. Nisalimie. Maana Yesu ndiye mwana kondoo. Ndio wakati Yohana alikuwa anabatiza alisema, tazameni mwana kondoo wa Mungu ambaye hana mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hiyo dhabihu imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Moabu alipoona kuwa vita vimekuwa kali dhidi yake, akachukua watu 700 wenye panga ili kuingia kwa mfalme wa Edomu, lakini wakashindwa. Vita imekuwa kali. Mfalme akatafuta watu 700 ambao ni majemedari, lakini walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kuna wakati vita inakuwaga kali kwa biashara. Kuna wakati vita inakuwaga kali kwa ile ofisi ambayo uko. Na kwa hivyo kile unastahili kufanya ni kutafuta kitu uende kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akachukua mwanawe mzaliwa wake wa kwanza ambaye angeingia mahali pake kuwa mfalme, akamtoa kama dhabihu ya kuteketezwa juu ya ukuta wa mji. Ghadhabu ikawa kubwa dhidi ya Israeli, wakajiondoa kwake na kurudi katika nchi yao wenyewe. Yaani wakati vita ilikuwa kali, alijua hapa sio fasting, hapa sio nini. Ile language ambayo itaniokoa ni language ya giving. Piga Bwana makofi. Na kwa hivyo akaangalia watu 700 wameshindwa kupenya na vita imekuwa kali na ni majemedari. Akajua sasa hapa sio maombi na hapa sio silaha. Ile silaha atatumia ni ya dhabihu. Then the king of Moab took the eldest son who was to reign in his place and offered him publicly as a burnt offering to Chemosh on the city wall, horrifying everyone. And there was a great wrath against Israel. Wameshindwa sasa. Si wale 700 walishindwa. Sasa Mungu kile aliangalia, Israeli hawajatoa kitu. Bwana asifiwe. Lakini mfalme ametoa firstborn wake mtoto. Na wakati alimtoa, Mungu ambaye anaitwa nani hapa? Chemosh. Bwana asifiwe. Aliweza kumpigania. May God help us in Jesus name. Na hivyo ndivyo huwa inatendeka. Wakati tunafanya mambo wakati mwingine bila kuelewa, mambo inafanyika kwa kazi. Unaambiwa ya kwamba utaondolewa kwa kazi na sio kampuni inafungwa. Una shida itakuwa namna gani? May God help us in Jesus name. Na kwa hivyo It was great wrath against Israel. And Israel allies Judah and Edom withdrew from King Jehoiakim and returned to their own country. Na kwa hivyo Israeli wakajiondoa kwake na kurudi katika nchi yao wenyewe. Maadui walijiondoa. Yaani Israeli wamejiondoa. Wamesema kulingana na impact ya hii dhabihu imetolewa ya mtoto mzaliwa kwanza, we cannot win this battle. Bwana asifiwe. Maana sisi hatuna mtoto, tumetoa. Wale wametoa damu. Bwana asifiwe. Wametolea Chemoshi Mungu wao, na kwa hivyo uoga ikawaingia. Nataka uelewe ya kwamba sacrifice huwa iko hai na huwa ina communicate. Bwana asifiwe. Hii uoga imetoka wapi kwa wana Israeli? Uoga hii imekunja wakati Chemosh ametolewa mtoto, yeye aliamushwa, na kwa hivyo wale kile hawakufanya hawangerudi nyuma, nao wangetoa dhabihu ikaweza kukabiliana na ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakufanya hivyo. May God help us in Jesus name. Kwa hivyo sacrifice is a spiritual language. Sacrifice speaks more louder than one. Ya kwamba dhabihu huwa inaongea sana kuliko maneno. Mwathani agocwo. Dhabihu huwa inaongea sana kuliko maneno. Ni nini ulitoa wakati ulibarikiwa na mtoto wako? Alinenewa maneno gani? Kama mimi sasa, mimi ni waine kwetu na guka yangu alikufa I think 1996, na nilikuwa sasa naelewa maneno. Na kila wakati alikuwa anasema mimi nitakuwa mkubwa. Alikuwa ananiambia nitakuwa nini? Nitakuwa mkubwa. Na niwasagase na musikize, aliniachia ile jora na ile kakitu ya kukalia ya kina ilikuwa inaitwa nini? Akidigira jongwa na kavibo ingine. Unajua alikuwa na shamba kule nalo, akanunua hiyo fibo kwa Wamasai. Tuto tu vitu akaniachia. Na wakati mwingi nilikuwa nalala huko, sikuwa nalala kwetu. Hata akiendea pesa ya kulipwa kahawa, alikuwa ananiambia twende na yeye, twende na yeye. Akilipwa ninachukua. Yeye alikuwa anaojaoja kidogo, ananiambia sasa enda ukapikage nyama. Alipenda nyama sana na ugali. Alafu yeye anaenda anabaki kidogo. Sasa akija nilikuwa ninasikia zile nyimbo anaibaga. Sasa najua ndiye huyo, ndio kuteremuka. Uguo akiriguo gwathire. Hivyo ndivyo imeenda. Sasa unajua, mimi nilikuta ninaitwa Kagesho na nilikuwa waine, na my brother first born hakuwa amekufa huo wakati. Na ndukanajite Kagesho. Ngikora niguo njĩtagwo. Na my dad hata tukienda kwa mikutano, hata nakumbuka my late brother akileta shinda akisema ati ninapendelewa na my dad. Maana hata alisikia my dad. My dad alikuwa anafanya na kampuni ya tourist hapa karibu na Nation Center. Sasa my dad anasema hata anataka niende secondary nijue kuongea Kimombo ndio akiretire aniache. Na nikawa ninaenda kule naambia Muhidi, this is my son. Nasema oh yes. Ndio nianze kujifunza. Lakini Mungu naye akawa ameniita pande hii. Na vile alikuwa naongea ndivyo ilivyo leo. Tulikuwa tunachinja mbuzi na yeye usiku. Tunakula ile nyama, tunakula ile ingine. Sasa ananituma peleka kwa ndugu yangu, mambo kama hayo. Okay, the rest is history. Kwa hivyo akachukua the firstborn akamweka pale. Wakati hiyo dhabihu ilitolewa, Wanaisraeli wakaogopa na wakarudi nyuma. Na ndio nikasema sacrifice speaks more louder than word. Sacrifice is powerful spiritual principle that moves the heart of God. Speak life and productivity over your business, office, ama zile tools ambazo huwa unafanya kazi nazo. Unajua wakati mwingine huwa tunalani kazi zetu ambazo tunafanya. Pengine tuseme wewe ni carpenter, unakuaga na msimeno, unakuaga na ile lada ya kupiga nini. Hizo tools unastahili usinene. Nisalimie katika jina la Bwana. Unasema I will make profit today in the mighty name of the Lord. Unanenea mahali unawekaga kazi yako. Lakini wengi hata tukifungua kazi hatuobagi. Wakati nimekuwa ninafanya na Better Recovery Auctioneer, nilikuta kuna pasa rafiki yangu Ameajiriwa pia huko. Lakini mimi wakati nilienda nikapata favor kuliko yeye. Hapatianaki funguo. Alikuwa anaishi Kiambu Kirigiti. Ni ofisi iko na vitu za dhamana aye za auctioneer akiwa na kampuni. Sasa mimi ndiye nilipatiwa funguo. Naenda ninafungua, ninakuta hii ni 1000, 200,000 ameweka hapa. Ameuza gari na pesa haikupelekwa ban, walikuwa wamefunga. Hata kuna wakati nilibeba 3 million. Kaida iguite mapaza gogo kiinuka gicagi horie thimu ĩ. Lakini nikakumbuka sasa hata ukizima nitakujibu. Milioni 3 mokuĩte ũguo ngekĩra mbia ũguo nginya ngĩthiĩ ngaigua ndĩna milioni 3. Na mimi nikifungua hiyo ofisi ninainenea. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie hivi katika jina la Bwana. Kwa hivyo ni vizuri unenee. Hebu nipatie John 3:35 ambayo Bible inasema ya kwamba the Father loved the Son and placed everything in his hands. Ya kwamba Baba alimpenda Mwana na akakabidhi vitu vyote katika mikono. Vitu viko wapi? Na nikio mũgĩkũyũ ugaga wĩra wĩkĩ? Wĩ moko. Bwana asifiwe. Yesu wakati alitumwa na Mungu hapa duniani, utajiri wote, uponyaji, prosperity iliwekewa kwa kichwa, iliwekwa kwa mikono. Na ndio unaona hata wakati alikuta yule kipofu ni mate kidogo na matope na kumpaka hapa, anamwambia akaoge Kayole Siloamu. Baba akampenda mwana naye ametia vitu vyote mkononi mwake. Vitu huwa zinatiwa wapi? Katika mikono. Na ndio ni vizuri kuombea mikono. Inua mikono, sema mikono yangu imebarikiwa katika jina la Bwana. The Father loved the Son and has given and trusted all things into his hands. Bwana asifiwe. Hata dunia ilikuwa kwa mkono wake. Bwana asifiwe. Ndio hata akiambiwa na shetani amwabudu, alijua hata ni kujifanya. Dunia yote ni ya Mungu. Psalm 24 and verse 1. The earth is the Lord and everything that is in it belong unto the Lord. Na ndio hangeabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu vyote vilikabidhiwa mwana katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ni vizuri kazi yako kuwa dedicated ili mambo inakuwa sawa katika jina la Bwana. Nipatie Deuteronomy 16:15. Deuteronomy 16:15 ndio nikaweze kukuombea. God is the source of your prosperity. It is who he gives power, ability and grace to become rich. Yeye ndiye hupatiana neema. Ninakumbuka, hebu sikizeni hii. Wakati nilikuwa teenager, kuna mzee mmoja ambaye alitaka kuoa, ambao alikuwa rika ya my brother huyo late, na akawa sasa hata class 8 hakufika, na akaenda akachubia msichana wa chairlady ya kanisa ya Pefa ya nyumbani. Na baba ya chairlady alikuwa mtu ambaye alikuwa tajiri, nyumba ya mawe zamani ukiona Gishagi, na wameweka sola. Hawa watu wako mbele sana. Na si huyo kijana alitukana na huyo mama chairlady na ameokoka, ati hata chukua mtoto yake akasubuke. Mimi sijui ni nini ilitendeka. Huyu kijana akaitiwa kazi na Muhidi mahali, na wakati aliitiwa akaenda Muhidi akampenda, akampatia kazi, akaifanya na mwezi mmoja. Ndakwira maakire nyumba gicagi na mweri umwe. Pigia Bwana makofi. Mpaka yule mama akaanza kusema my son. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kusema my son. Maana yeye hajasoma, ile kazi anafanya ni ya mikono. Alienda akaifanya, akapata favor mbele za Bwana. Na kwa hivyo within no time mambo ikabadilika. Na ndio nakutangazia wewe msikilizaji wangu ulio hapa, kutajirika ni kufunga jicho na kufungua katika jina la Bwana. Na unaweza kuwa tajiri any time from now in the mighty name of the Lord. Na ndio mimi nakushauri in the name of the Lord, wĩra ũcio ũrutaga Amos ũhe gĩtĩo. Hiyo kazi unafanya ukaweza kuiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Unaheshimu ile kazi unafanya na usitufiche, wacha tujue ni nini unafanyanga. Although kama hii yangu nilikuwa nafanya, nakumbuka nilienda banki ya Kagemi Cooperative, nikaenda kwa banka moja amepatia mtu gari, Nikaiendea kule ilikuwa inaitwa Kamuto. Kamuto iko wapi? Na huko Wangige. Sasa wakati ameniangalia na simu akaona ni Pastor Elkanah. Akaniuliza, could you be a pastor? Nikamwambia hiyo mambo kwanza tuweke kando, tufanye kazi. Sasa naenda naitwa auctioneer. Sasa nikamwambia hapana, jitagwo Kamau. Nikaambiwa kwani unasikia nini? Si mtu anaita shinda kwa na kazi yake. Nginya ngikinya handu ndietigiraga ni. Sasa nilienda nikashika gari ingine ya pastor na huko Wangige. Ya pastor ametoka maternity kuendea bibi yake, akaniambia hata nikikuangalia wewe ni pastor. Na ndeko ngai ngimenya hao na ndingiuga ndiri pastor. Okay, nilimuokoa yenyewe, nilimwambia uchukue gari na uende uifiche. Sikuwa nimeambia my boss nimeikamata. Na ndio nikaiacha hiyo kazi, ndio dhamiri yangu ikuwe sawa. Ndio ni urakimenya unyitite gari na mundu agira mutumia, na hapa kuna bibi ya siku moja. Alafu ninamwambia twende yard upeleke gari. May God bless the work of your hands in Jesus name. Na ndio ukifanya hiyo kazi, ifanye na moyo wako wote. Don't shy out kwa hiyo kitu unafanya. Hata kama ni magunia unashona, heshimu hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza nimemaliza kule Huruma. No, not kazi yangu ya kwanza. Kanisa yangu ya kwanza ilikuwa ya magunia. Nilienda nikatafuta magunia hii nabeba nyama Bama, nikatoa ile kausi, nikapaguza damu, nikapelekea fundi. Akashona kiadarua na nikatengeneza kanisa. Ilikuwa ya magunia. Unajua Edith umekuja hata tumeweka, hata kuna kitu ilikuwa inafanya hewa hapa hapa. Sijui Amazon ilipeleka wapi. Tumesomea kwa magunia. Waigira gogu. Na singeaibika. Haleluya. Nasema mimi ni pastor. Hata kuna mlevi alikuja hapo akaleta fujo. Akasema hii sio kanisa. Uliza Mrs. Pastor vile tulifanyana na yeye. Nakwambia nilimchukua kama karatasi, damu ikilie dirisha, na Yesu akawa Bwana. Hata mama mwingine anaitwa Mama Kamau ni wajirie mapasta ma ni ugwite. Ngimwira ndio sawa. Mzee mwe baba hapa. Alafu anasema sio kanisa. Akijua ile nini yeye hivi. Cha kwa dirisha. Aokotwe na nikatoka na yeye kwa dirisha. Kanisa. Sio ndio kazi yangu. Akarudi saa nyingine. Nikamwambia nitakufanya. Alienda kama amekibizwa na moto. Nilimwambia acha nimalize tu pambane. Na kwa sababu alianguka na kichwa kwa dirisha. Ati kama nilikuwa nimeokoka, si ndio? Kwa siku 7 mtaiadhimisha sikukuu ya Bwana. That is 16:15. 7 days you shall celebrate a feast to the Lord your God in the place which the Lord chooses. Because the Lord your God will bless you in all you produce and in all the work of your hand, so that you will be together joyfully. Atawabariki nirudie ya. Atawabariki katika mavuno yenu na katika kazi zote za mikono yenu, na furaha yenu itakamilika. Furaha yako haiwezi kamilika kama hiyo kazi si haijabarikiwa. Bwana asifiwe. Ndio unaonaga mtu anafanya kazi, unafanya, unasikia, unailaani. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nitaombea wale watu ulilaani ile kazi unafanya. Ni vizuri uipende katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Mimi ile miaka nilikuwa auctioneer around 7 years, nilitolesha business card zangu. Nikaweka jina ya kampuni na nikaweka my director hapo Mr. Njoroge wa Smart Recovery Auctioneers, na nikaweka jina yangu hapo. Nikienda Kangemi kwa bankers naomba kazi, nawekelea hapo. Nakumbuka nilienda Buruburu Mesora nikaulizwa na banka moja, how sufficient are you? Sikuwa ninaelewa hiyo inamaanisha namna gani. Nikamwambia just try me. Na gari yangu ya kwanza kulipossess. Niliendea pale mkahawa inaitwa Utalii. Nilienda usiku nikapeleleza nikaona ile, okay, hiyo mnataka sana. Ati mwabi. May God help us in Jesus' name. It is the will of God to bless the work of our hands. God prosperity is tied to obeying, to obedience and faithfulness. Ndio Mungu abariki kazi ya mikono yako. Anataka uwe mwaminifu. Sema amen. Na kuwa mwaminifu ni hiyo kazi ambayo unaifanya. Unajua 90% ndio yako na 10% ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Na sio kutoa unatoaga fungu la 10. Bible inasema bring. Amen. Bring in the book of Malachi. To bring is not to give. There is a difference between giving and bring. To bring is to pay. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaletewa bilu ya maji, ni setekazo huo unasaidia. Unalipaga bilu ya maji ambayo umetumia. Hata unaambiaga, wanakuambianga uende mkaweza kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia njoo tusome pamoja. Unaona ni unit ngapi ambazo ziko mahali pale. May God help us in Jesus name. Unalipa ile ambayo umefanya nini? Umeweza kutumia nayo in the kingdom of God. Ni vizuri kutoa ile ya Mungu. Amen. 10% ndio huwa inatakaza ile ambayo imebaki. So God will bless the work of your hands. God cannot bless nothing. He multiplies all you put on your hands to do. Na ndio unaona ndiye apatie alisha wale watu ambao walikuwa 5,000. Aliuliza ni nini wako nayo. Akapatiwa mikate ngapi? Akaibariki, akaishika na mikono, akainua. Akaambia, Father, I thank you. Multiply. Bwana Yesu asifiwe. Mikono ndio ilishika. Na ndio unaonanga kwanza ukiota ukiwa unawekwa pengu ni kumaanisha unafugwa mikono. Bwana asifiwe. Na ndio nitakupaka mafuta, nikikupaka ujipake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na usiwe unasalimia kila mtu, ambie jirani yako namna hiyo. Tewe unatoka stage ya kwenu, kwanza inaitwa soko mjinga. Hata jina yenyewe inakwambia usisalimiane. Ni nani hapa ametoka soko mjinga? Mkono juu tafadhali. Soko mjinga. Inua mkono vizuri. Hakuna mtu wa soko mjinga. Unatoka unaanza na yule anachoma mahindi. Unasalimia watu wote, ukifika kwa nyumba unakuwa sasa mikono yako ni nani? Uliza my wife, mimi nikifika kwetu nyumbani magira kafarata nafukaga kama swara. Elkanah pastor, najifanya jisiki. Nikiona duthi haraka na dadia hwa, namwambia nikirie niondoe hii maeneo. Na kupatiana cheji na wewe mpaka wanakujia kwa nyumba. Unasema ati nikupendo. Wewe hapana, patiana cheji. Patia yule cheji mtu unajua. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizo vitu ndio huwa zinatumika kukamata kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema atabariki kazi ya mikono yetu na ataweza kuipanua. In the book of Proverbs 3:9, tukibie pale, honor the Lord with your wealth. Ukaweza kuheshimu Mungu na mali yako. Mungu anasema kwa hiyo kazi ukaweza kumheshimu na hiyo job. Bwana Yesu asifiwe. Honor the Lord with your wealth. Na kuheshimu Mungu, kuna kumheshimu Mungu na kumuita majina mazuri. Mwathani agocwo ukira taru uria twatongorio. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbukizo ya mazao yako. Honor the Lord with your wealth and with the first fruit of all your crops. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiuliza watu hapa ni nani alileta mazao ya kwanza, hakuna. Na kama ako ni wawili. Kuna mama mmoja aliniletea 30,000 hapa, rafiki ya Mrs. Pastor. Mimi Pastor Ngugi sikuwa naamini. Alikuja hapa katikati ya wiki na mimi Mrs. akanipigia akanisema, uliniambia nipate kazi wakati ulikuwa unakaa block 15 na nikalipwa mshahara ya kwanza. Hata nilisima simu, niliona kama ametoa ile bahasha, hakuwato. Ngihoria thimu ndagakĩririkane angĩ. Maana sikuamini. Sasa miaka kama mbili iliisha, akaambiwa kutakuwa na inaitwa retrenchment.
Retrench, not retreat, retrenchment. Kizungu ya namna hiyo. Sasa akaniambia ameona jina yake iko katika listi ya wale watasimamishwa. Akanipigia simu. Kijira paso kiririkane nilileta ile mazao ya kwanza. Uresia dalilete ati nilijimwagia makamasi hapa sana na kulia. Nikiambia Bwana, dhata iko wapi? Dhata iko hapa. Ukiniaibisha ni wewe umeaibika. Maana dhata tulikula na huyu. Nikamwambia Mungu, nikishindwa ni wewe umefanya nini? Nikamwambia fanya vile unaweza fanya, kisiumane, nisiaibike na dhata iko kwa tumbo. Sasa nikaomba kama ni mchezo. Sasa ndiye akanipigia. Bwana asifiwe. Akaniambia sasa Mungu amemuokoa. Nikamwambia come clear. Sasa nimepata ujasiri. Lakini wakati niliona simu, nilikuwa ninafikiria ataniambia hata niko kwa gari ndio nafika kwangu. Imekuwa negative. Ni negative mama, ni positive. Haleluya. Unafikirianga huwa tunasumbuka namna gani? Nimekwambia hapa utapona. Halafu ninaona simu. Sasa nashindwa, ataniambia sasa ni maji yanawekwa ama. Sasa nikisikia ukiniambia hata unatembea, ukielekea wapi dada? Bwana unanipatia courage katika jina la Bwana. May God bless the work of your hand. Tusimame na miguu yetu in the name of the Lord. So honor the Lord with your will. Prosperity flows from the presence of God. In the book of Genesis 39 verse 2, Bible inasema na Joseph akaweza kufanikiwa because the Lord God was with him. Inua mikono yako, omba maombi. Mungu abariki biashara yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako katika jina la Bwana. Uambie Mungu, ni wewe umesema, nimesimama kwa agano lako, nimesimama kwa neno lako Bwana, maana umesema you will bless the work of my hand. Siombee hiyo mikono yako, ombea hiyo biashara yako, hiyo ofisi ambayo unafanya kazi. Omba Bwana akunawirishe, omba Bwana akupanulie mahali pale, omba Bwana akupatie kibali. Na sinisikie mama mkiomba, kama tumeinua mikono yetu, you can do better than that. Pray for your business, pray for your office, pray for the tools ambazo huwa unatumia kufanya biashara. Luka bagande balazuna, yukande bagande badazina, rafina zina katina radina bu, batutere borina ba, rabina kata yadaba, makata yadarabinazi, shere balabaganda, makaya labaganda balazaya. Bless the work of our hands. Bless our businesses, O God. Bariki kazi ya mikono yetu. Oh God, we pray in the mighty name of the Lord. Tunaomba, my Father, we shall not labor in vain in the name of the Lord. No. Kihapa usiponibariki Bwana naomba
Kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
sitoki hapa kabadilisha Yakobo jina ukamuita
Yakobo jina Israeli
maana yake
ubarikiwa, nami naomba kubarikiwa nawe.
ni ahadi ya Mungu, na kwa hivyo tutasimama juu yake ya kwamba ameahidi kubariki kazi ya mikono yetu. Na kwa hivyo nafikiria kama unahitaji bahasha, nikienda kuombea kazi yako, biashara yako, Asha kuna bahasha pale tumeweza kutengeneza ya kufanya hiyo kazi, na iko na green mingi, na ninaamini tutaweza kubarikiwa katika jina la Bwana. Within the next 15 minutes tutakuwa tumemaliza na itakuwa ni ya baraka katika jina la Bwana. Kwa hivyo tutaanza pade hapa. Wakati nitaanza, utakuwa unakuja hapa, ninakuombea na ninapaka Mikono yako mafuta na tuto tu mafuta tudogo ambapo nitakupaka. Nikimaliza kukuombea, ukirudi pale unaendelea kujipaka hiyo mikono na unainua na kutangaza hii mikono, maana hii ndio gate ya utajiri na mali. Mikono hii italeta utajiri na itaweza kuleta mali. In the mighty name of the Lord. Itakuwa ni ya baraka in the mighty name of the Lord. Na wale pengine hamuko na cash, iko kwa simu. This is the instruction ambayo nitaweza kukupatia. Ukichukua bahasha, unaandika jina, unaandika what you have given, unaandika via paybill. Sawa sawa. So ningeomba tuwekewe paybill pale, tutatumia tu hii ya overtory ya, na itakuwa ni ya baraka in the mighty name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutawekewa hiyo paybill hapo, kama iko kwa simu, uchukue tu bahasha uandike, na hiyo ndio sasa tunafanya. Ukishatuma chukua bahasha uandike, ndio tukianza sasa kuomba ya bakanda baadaye ya bazina radina zagadia na mahande babusha lagadi zigina kayada bababa bashi bahande babagada. Na nikimalizia, wakati tulikuwa tunaongoza ibada hapa, Mungu ameninenea kuna watu wanaumwa na miguu, unasikia kule chini kunachomeka, unaigua mwaki kuria, unashindwa ni nini. Nilijikuta nafanya miguu namna hii, nikajua ni Mungu ananizungumzia, nikaweza kuombea hawa watu. Kwa hivyo kama unasikia hiyo ushinashinwa, unasikia miguu moto kule unapanda ukiteremka hivi, kuwashawashwa na hiyo miguu, nitaweza kukuombea na kila kitu itakuwa sawa sawa. Wewe ndio utakuwa wa mwisho, maana baada ya kuombea wale ambao wako na biashara, wako na kazi, nitaombea wale ambao hawana, na itakuwa ni ya baraka katika jina la Bwana. Na kwa hivyo tutapatiwa worship hapa ambazo nimepakwa mafuta mabichi in the mighty name of the Lord, na itakuwa ni ya baraka. Na msikize vile nimepatia na instruction. Ukirudi hapo usianze kuangalia watu. Bwana Yesu asifiwe. We don't know ni lini lingine tutafanya ibada kama hii. Hiyo mikono unapaka hiyo mavu, unainua hiyo mikono na kutangaza Bwana, huu ndio mlango peke yake ambao utatumia kunibariki. Hiyo kitu kidogo unaona ni kidogo. Yule mama alikuwa na tumafuta tudogo, wakati amefanya kazi kutafuta mitungi na mapupa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alifungua kampuni ya kusupply mafuta. Imepakwa mafuta